Safi kabisa, mabibi na mabwana popote mlipo, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Weekend yenu inaendelea kwa njia iliyo shwari kabisa. Karibu ni wapashe yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Hivi juzi tuliweza kuona Bwana William Samoei Arap Ruto akijipiga kifua kwamba ameweza kupata kazi upande wa Saudi Arabia, upande wa Katari, upande wa Dubai, upande wa Germany, mahala ambapo atakuja kuwachukua wafanyakazi kutoka hapa nchini ili kwenda kujipatia kazi kule. Of course hiyo si hatua mbaya, ni hatua nzuri, lakini unajua vile vile itakuwa na repercussions zake. Alikuwa amesema kwamba atakuja kuwachukua nurses, plumbers, electricians pamoja na watu wengine ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata kazi kule, kwa sababu hapa nchini kazi zimekosekana na utawala huu unaonekana kwamba haupo tayari kuweza kuunda kazi hapa nchini. Lakini siku ya Ijumaa Bwana Rigathi Gachagua alikuwa na address forum ambayo ilikuwa inafahamika kama Diaspora Forum upande wa KICC, mahali ambapo alikuwa anakutana na watu ambao ni kutoka diaspora ili kuweza kuzungumzia masuala na uwekezaji hapa nchini. Cha kushangaza, maneno ambayo Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza kutoka upande ule sio maneno ambayo yanapaswa kuweza kutolewa na viongozi wa haiba yake, viongozi wa cheo chake kutoka serikalini, kwa sababu kipindi ambapo ushakuwa rais wa taifa ama naibu rais, wewe unajua sasa ni msemaji wa taifa la Kenya, haufai kuweza kuropokwa maneno, unanielewa? Lakini sasa of course kitu ambacho Riggy G aliweza kukisema ni cha ukweli. Tukiweza kuangalia hiyo information ni mambo ya ukweli, lakini sasa sio information ambayo inapaswa kuweza kutoka kwa utawala ambao uko mamlakani. Ni maneno ambayo yanapaswa kuweza kusemwa na sisi ama na wananchi. Riggy G upande wa KICC aliweza kuwaambia Wakenya kwamba hatuwataki muweze kukuja hapa nchini, Wakenya wale ambao wako rubaa za kimataifa. Unajua kuna wale Wakenya ambao wameenda kujitafutia upande wa USA, Canada, Australia, Saudi Arabia, Katari, Cuba, Kuwait. Riggy G anasema kwamba they don't want them to come back. What they need is their money. Nasikia? In short, kama uliweza kuenda contract ya 2 years, serikali haikutaki ukuje nchini. Kitu ambacho wanataka ni pesa zako, ili pesa hizo ziweze kuhakikisha kwamba zinainua uchumi wa Kenya. Kwa sababu let me tell you Maina, katika taifa la Kenya sasa hivi mambo yameweza kuharibika, uchumi umeharibika kabisa. Investors ni kama wameweza kugoma kukuja hapa nchini. Kitu ambacho kinasaidia Kenya sasa hivi, hata sasa hivi ukiweza kuangalia shilingi ya Kenya inazidi kudorora when it's compared to American dollar. Kitu ambacho kinasaidia kuweza kushikilia uchumi wa Kenya sasa hivi ni ndugu zetu pamoja na dada zetu ambao wako katika rubaa za kimataifa, kina mama zetu, kina baba zetu ambao wako Marekani, Australia, Dubai, ambao wanatuma pesa zao kuja hapa nchini ziweze kufanya maendeleo. Na nielewa ile exchange ambao wanafanya ndio inafanya uchumi wa Kenya unaendelea kukaa angalau at least. Sasa maneno ambayo Riggy G anasema kwamba they don't want them to come back, what they need is their money, ishara kwamba serikali hii haitaki kuweza kuattract wa Kenya kuweza kuinvest back katika taifa lao. Kitu ambacho wanataka ni pesa zao. Anyway, chukua sekunde yako moja uweze kusikia Riggy G jinsi ambavyo alikuwa anazungumza, alafu tuweze kuangazia hii speech yake kwa undani kabisa.
It is the desire of every Kenyan working out there one day to come back home and retire here. You must prepare for that retirement. You don't want to come back and find it the way you left it. Please come back home, put money here. Don't come yourself. We don't need you here right now. We have enough problems with employment. We want you to stay out there, but we want you to send money here.
But you'll come back home eventually, but not now. The government is deliberately creating a mechanism through the Central Bank of Kenya, how to make it easy electronically to save, to buy treasury bills, to buy treasury bonds, to invest in housing, all manner of investments.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu? Riggy G or the government is interested on our brothers and our sisters wenye wako Amerika, Dubai waweze kutuma pesa zao, lakini hawawataki waweze kukuja hapa nchini kwa sababu wanatuambia kwamba matatizo ambayo taifa la Kenya liko nayo ni matatizo makubwa ambayo hayawezi yakaisha. Hili ndio taifa ambalo limekuwa likituambia kwamba uchumi wa taifa la Kenya uko stable tangia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipoweza kutoka mamlakani, wamekuwa wakishughulikia uchumi na sasa hivi uchumi uko sawa. So wamekuwa wakituambia hivyo. Let me ask you, mtazamaji wangu, kama uchumi wa Kenya ungekuwa stable, ungesikia matamshi haya ya Riggy G ambaye anasema kwamba they don't want our Kenyan daughters, our Kenyan sons wenye wako huko nje wakuja hapa nchini. Si kama uchumi wa taifa ungekuwa umeimarika, wangekuwa wana attract wa Kenya ambao wako katika rubaa za kimataifa wakuja wa invest hapa nchini, kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba Mkenya ataenda Marekani aende kufanya kazi kule, aende kuishi huko milele. Hapana, angalau anahitajika kuweza kurudi katika taifa lake la Kenya, akuja afungue biashara moja mbili tatu, angalau familia zake ziweze kuwa zikifanya, wasije wakamtegemea yeye mwenyewe. Sasa utakujaje ufungue biashara hapa kipindi ambapo umeweza kusikia serikali ikisema kwamba uchumi ni mbaya, mambo ni mabaya, what they are interested ni pesa zao kutoka kule rubaa za kimataifa waweze kutuma kuja hapa nchini. Hii ndio ile serikali ambayo imekuwa ikituambia kwamba uchumi uko sawa, kipindi ambapo wanawafukuza Wakenya kutoka hapa nchini wasije wakainvest hapa nchini, kwa sababu mtazamaji wangu, ni matamanio ya kila Mkenya ambaye maybe yuko Marekani kuweza kufungua biashara zake hapa nchini angalau ziweze kushika kasi. Tumeweza kuona ndugu zetu ambao maybe wamefungua mashule, wamefungua mahospitali, lakini wako Marekani. Sasa wataweza funguaje biashara kipindi ambapo serikali inatoa matamshi kama haya? Ha? Hii serikali iko normal kweli? Hii serikali iko normal? Serikali kama uchumi ingekuwa sawa, wangekuwa wameattract hata investors. This is chasing investors from Kenya. Umeweza kusikia what they are interested ni pesa, kumaanisha hata wale investors ambao watakuja hapa nchini watakuwa wanasema kwamba sasa nitaelekea kwenye taifa ambalo liko interested na pesa zako ama pesa zangu, kumaanisha watakuwa wananiongezea tax kila siku kila siku kila siku, because what they are interested ni pesa tu, hawataki mambo mengine. Na hii ndio serikali ambayo imekuwa ikisema kwamba wameweza kutafuta kazi, wameweza kuwatafutia Wakenya kazi katika rubaa za kimataifa, jinsi ambavyo nilikueleza. Kama serikali ingekuwa imetafuta kazi katika rubaa za kimataifa na kuweza kumaliza what we call job unemployment katika taifa la Kenya, hatungekuwa tunaona serikali ikiambia watoto wao ambao wako katika rubaa za kimataifa eti kwamba wasije wakarudi hapa nchini. Please don't come back. Huh? We don't need you. We have enough problems with employment. Sasa kama Gachagua anatuambia kwamba they have enough problem with employment, na serikali imetuambia eti kwamba they have secured a lot of jobs upande wa Marekani, upande wa Cuba, upande wa Australia, upande wa Dubai. Ni kazi gani hizi sasa basi? Kama serikali ingekuwa imeunda ajira, hatungekuwa tunapata visanga kama hizi za upande wa Finland, ambapo tuliweza kupata Bwana Mandago ambaye ni seneta wa kaunti ya Uasin Gishu akiwalaghai wananchi. Kama taifa letu lingekuwa limeunda ajira za kutosha, hatungekuwa tunaona Wananchi wa upande wa Eldoret wakilalamika kwamba Bwana Mandago aliweza kuwalaghai pesa zao ambazo alikuwa anawaambia kwamba atawachukua watoto upande wa Finland wakasoma alafu wajitafutie kazi kule. Hatungekuwa tunaona upande wa Eldoret wakiandamana wakisema kwamba waliweza kulaghaiwa shilingi 40,000 kila mmoja ili waweze kutafutiwa kazi upande wa Katari kipindi cha zile mechi za World Cup. So katika serikali yetu, mtazamaji wangu, kuna tatizo. Upande huu wanatuambia kwamba wametafuta kazi, uchumi uko sawa. Upande huu wanatuambia kwamba they don't want our sons and daughters wenye wako katika rubaa za kimataifa warudi hapa nchini, kwa sababu matatizo ambayo yako hapa nchini ni mengi, wakae kule. Unajua watu wataweza ona kwamba Riggy G alikuwa anazungumza tu, ni sauti ametoa, lakini hii speech ya Riggy G imeweza kubeba mambo mengi. Speech ya Riggy G imeweza kubeba mambo mengi, na ni ukweli, kumaanisha what they are interesting now, they are targeting ndugu zetu, dada zetu ambao wako rubaa za kimataifa. Hivi karibuni wataanza kuraid hata banks, wataanza kuraid, wataanza kuvamia banks za ndugu zetu ambao wanaishi kule rubaa za kimataifa, waanze kutax kwa every transaction ambao maybe kama unatuma pesa zako kutoka kule Marekani kuja hapa nchini kwenye benki yako ambayo uko nayo, wataanza kusema mtoe tax. Huu ujumbe uko na maneno mazito ndani, kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba mtoto wako ama mtoto wetu kutoka hapa nchini Kenya ameweza kuondoka hapa aende Katari, ataenda kuishi huko Misri na milele. Hapana. Si utapata kwanza kwamba hata visa yake ime expire na inahitajika kurudi hapa nchini Kenya akae kidogo a renew visa. Lakini Riggy G anawaambia kwamba msikuje, hata sisi hatuwataki, kitu ambacho tunataka tu ni pesa zenu. Wazo lako ni lipi? Umeweza kupokeaje hii speech ya Riggy G? Na by the way, penye alikuwa anazungumza ni penye investors walikuwa. Si hata investors waliweza kushangaa kwa sababu hii mambo ilikuwa inahusiana na Diaspora Forum Trade. Ha? Si hata investors waliweza kushangaa kwamba sasa huyu ni naibu rais ambaye anaongea haya, akisema kwamba they don't want Kenyans to come back home. What they are interested at ni pesa zao. Wazo lako ni lipi? Hii serikali itamaliza kweli matatizo ambayo yako hapa nchini? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.